Hello wapenzi watazamaji, naitwa Sushi Mahamadi Musa kutoka Upendo Record Media. Karibuni katika kipindi chetu cha mada leo, na niko na mwenzangu hapa, I hope atajitambulisha.
Hello, kwa majina naitwa Dida Ali kutoka Upendo Records Media, na kwa leo tuko na mada ambayo kidogo inachachawisha kiasi, na niko na maswali kadhaa wa kadhaa ambao kidogo tutamwachia Bisushi kidogo atu enlighten kwa wale wa mombo, au tuseme kwa wale ambao wanasema Viingereza vyao ndio viko vya juu, high class. Swali la leo linakuwa je, ni kwa nini unaona kuwa wanaume hawawezi kutulia na mwanamke mmoja, Bisushi?
Okay, swali lako liko vizuri, kwa nini wanaume hawawezi kutulia na mwanamke mmoja?
Ndiyo.
Lakini mi ningependa tu ni kujibu kwa kusema kwamba wanaume wana changamoto nyingi sana zinazowasababisha wasiweze kutulia na mwanamke mmoja, japokuwa changamoto kuu na ya kwanza kabisa ni tamaa. Na tamaa, yani Mwenyezi Mungu mwenyewe alijua, yani aliwaumba waja wake wenye jinsia ya kiume na tamaa, ndio maana akawapa uhuru wa kuoa wanawake zaidi ya mmoja.
Ndiyo.
Sawa sawa. Lakini pia kuna sababu kadha, yani kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha wanaume wasiweze kutulia na mwanamke mmoja. Sababu ya pili ni kutokana na maisha anayoishi kwenye hiyo ndoa yake ya kwanza.
Ndiyo.
Unaweza kuta mwanaume anaishi ndani ya nyumba hakuna amani. Mwanaume ni kiumbe kimoja ambacho kinapenda amani sana, utulivu na heshima na mapenzi ya kweli na kuthaminiwa. Sababu ya tatu ni kutokana, yani tuseme sababu ya tatu itakuwa ni kuhusu, yani tuseme tu ni, naweza kusema nini, yani sijui nitolee mfano gani kwa sababu hiyo ya tatu, lakini ni kutokana tu na mwanamke jinsi anavyomtreat ama anavyoishi, anavyoishi.
Ama tuseme mwanamke venye anajidrive driving towards kwa huyo mwanamume wake haswa haswa.
Ya mwanaume anapenda mtu ambaye anamheshimu, anajishusha, yani anamkea, anajua. Yani mwanaume anapenda mtu ajue, mwanamke ajue huyu mwanaume ana kiwango gani, Ana kiwango gani kwangu,
Yani kama unasema mwanamke, yani kama mwanamke kumuonesha mwanamume thamani yake ni gani kwenye maisha yake.
thamani yake ni gani ya kwenye maisha yake. Alafu vile vile wanaume wengine wengi wao watu wazima wazazi, yani tuseme watu wazima wa siku hizi, unaweza kuta mwanaume mapenzi hakupitia mapenzi akiwa mdogo, unakuta unakuja kukuta mapenzi yanamkuta akiwa uzeeni.
Ujanani, ndio.
Unakuta mwanaume ana mke wake lakini anaoa mtoto wa miaka 18, 19. Unakuta ya hiyo ni sababu ya tatu. Na sababu ya nne pia unaweza kuta mwanaume anaona maisha anayoishi ni ya kifukara na kuna mwanamke ambaye ni tajiri kabisa, anaweza akaishi naye akamhandle vizuri, basi unakuta anatamani mali zile zilizokuwa na mwanamke yule, basi ndo ana sababu ya kumuoa ama sababu ya kutaka kuishi na mwanamke huyo. Alafu vile vile pia unaweza kukuta mwanaume anaona kama hana uhuru kwenye ndoa yake.
Ukweli.
Ya, hana uhuru, ndio maana unakuta anaishi yani anatamani mwanamke mwingine.
Hiyo
Alafu pia wanaume wengi wao, kitu cha mwanaume haangalii sura. Mwanaume haangalii sura. Unaweza kuta mwanaume anapitwa na mwanamke wanaume wengi sana wanaangalia shepu za wanawake.
Waswahili wanakuambia kuwa ati macho hayana pazia.
Ya, macho, unaweza kuta wanaume wengi macho yao ndo yanawapeleka kutamani tamani.
Wengine wanasema wanavutiwa na makalio, wengine wanasema wanavutiwa na macho, wengine wanasema wanavutiwa, yani kila aina.
Wanavutiwa na nini? Ya, wanavutiwa na vitu mbalimbali. Kuvutiwa kwa wanawake, yaani kila mwanamke ana kivutio chake.
Ndio. Ana mvuto wake.
Yaani vile vile pia bila kusahau chanzo cha pili. Chanzo cha kwanza ni tamaa Mungu aliyowaumba nayo, lakini chanzo cha pili ni sisi wenyewe wanawake, sisi wenyewe. Kwa sababu gani? Japokuwa mwanaume huwezi ukamtuliza yani kabisa kabisa ukasema huyu mwanaume naweza nikamhandle kabisa asitamani mwanamke mwingine, lakini kutokana na treatment zako anaweza akatamani mwanamke mwingine, lakini baada ya kulinganisha jinsi unavyomhandle wewe na yule mwanamke, unakuta anafanya nini? Unakuta anafanya nini? Anaachana naye. Sawa sawa. Lakini wanawake wengi sana sasa hivi sisi hatujali kuhusu wanaume zetu na Tunaangalia, yani mwanaume akishakuoa, akishaishi naye, mapenzi yanapungua, yanazidi kwa watoto, unakuta hujali kuhusu mwanaume, ufanye nini, unaona? Hiyo ndo sababu pia ya kufanya wanaume washindwe kutulia na mwanamke mmoja.
Nukta Bisushi. Je, wajua kuna wanawake wengine kidogo wanaleta taswira ya kuwa, oh, mimi nimekuwa mwanamume namfanyia kila kitu, mwanamume namnawirisha, mwanamume nimemuinua kibiashara, mwanamume nimempa hichi, mwanamume nimempa kila kitu ambacho kinatakana katika ndoa. Lakini swali langu linakuja, yani swali langu kuu linakuja ni kwa nini yani mwanamke hata baada ya kuona kuwa yeye anajithaminisha, yani anamuonesha mwanamume thamani yake ya kweli katika ndoa, thamani ya kwa nini ule mwanamume amemuoa katika hiyo ndoa, kwa nini mwanamume bado yani hajamlinganisha kwa kile kipeo ambao mwanamke anaona kama amekifikia. Umenikuta?
Okay, swali lako liko vizuri Bi Dida, lakini kama nilivyokuambia mara ya kwanza, mwanaume unaweza ukamfanyia kila kitu, lakini huwezi ukazuia tamaa yake. Yaani hicho ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe amekiumba kwa huyo mwanaume, ambacho wewe huwezi ukakitoa kabisa. Tamaa ya mwanaume hakuna atakayeweza kuitoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kamuumba nayo. Alafu vile vile wanaume wako wanaweza kutulia na mwanamke mmoja, lakini upate bahati upatane na mwanaume aliyechoka. Yeah. Mwanaume ukipatana na mwanaume aliyechoka anaweza akabaki na wewe.
Ndio. Je, unaamini kuwa kuna visemo vingine ambavyo vinapiga piga, kuna ati mwanamume msumbufu?
Yaani na
Je, mwanamume msumbufu kweli? Mwanamume stubborn, ya as in wanaume kila siku wao wanakuanga stubborn sana.
sawa, swali lako liko vizuri, lakini Bi Dida nikwambie kitu tu, labda kama nilivyokuambia, mwanaume ni kama mtoto. Mwanaume umleavyo ndivyo akuavyo. Mwanaume ukimpigia kelele ukajiona wewe ndio uko juu, yeye yuko chini, umemfukuza. Mwanaume usipojali kumhusu, ukamheshimu, ukampa thamani yake, umemfukuza.
Kwa hiyo tunasema sana kwa kimombo tunasema ego. Mwanaume ukishamvunja ego ndio umemmaliza. Ego ni kila kitu kwao.
Ehe. Yeah.
Ndio.
Tuseme hivyo. So tujitahidi sana yani kuwathamini wanaume zetu. Tujitahidi sana kujali kuhusu wanaume zetu. Even though tamaa yao haiwezi kuzuilika, lakini kwa kiasi fulani atakuwa anafikiria, mke wangu ananifanyia hivi, kwani nimekosa nini? Mke wangu ananifanyia hivi, kwani nimekosa nini? Unakuta? So japokuwa wanaume wana tamaa sawa, lakini hasahau wema. Wanaume sio kama wanawake. Mwanamke ni mtu mmoja, ukimfanyia kosa moja, wema wote uliomfanyia anausahau, anaona hilo kosa ulilolifanya.
Moja tu. Ndio.
Lakini mwanaume hata kama ukimfanyia makosa matatu, anakumbuka mema yako mawili na anaachana nayo makosa. Unaona? Kwa hiyo wanawake tujitahidi sana kuthamini waume zetu, kuwajali, kuwaheshimu, ndio tutaendelea. Lakini kusema mwanaume bwana, kwa nini hawezi kutulia na mwanamke mmoja? Yaani hicho ni kitu ambacho hakiwezekani unless awe amechoka ndo atatulia na huyo mwanamke mmoja.
Kisha pia Bisushi, kuna point moja ambayo ulinakili, nadhani ilikuwa kama point yako ya 5 hivi, ukisema kuwa kuna sometime ambapo mwanamume anaona maisha yake kidogo yako katika hali ya chini na anaweza kupata mwanamke wa nje ambao kidogo amejinonea na pesa, mwanamume huo akaona ni heri ajinogee kwa ule mwanamke mwingine kidogo na yeye pia ajiinue kimaisha. Lakini swali langu ni kuwa ulisema kuwa mwanamume akishapata mwanamke kama huo anaenda kujituliza kwa mwanamke huo. Je, vipi kuhusu yule mwanamke wako kwanza, kwa sababu inaaminika kuwa wanaume wengine wanaenda kula bata huko kwa mwingine, lakini wanarudi huku na kuendeleza na furaha ya familia yake. Je, wewe unaona kuwa haswa hasa percentage gani ama asilimia gani ama ni asilimia kubwa ambayo ni wanaume kama hao wana exist?
Okay, swali lako liko vizuri Mrs. Dida. Siwezi nikasema ni asilimia kubwa ama ndogo. Kwa sababu gani? Wapo wanaume ambao wakiona maisha yao yani ni ya mgogoro kidogo, na akapata mwanamke ambaye anaweza akampenda, akaona kabisa mwanamke huyu nikimapproach atanikubalia, anaenda kwa mwanamke huyo, lakini pia hawezi kusahau familia yake, sio rahisi.
Ndio. Ndio.
Ya mwanaume kama huyo sio rahisi kusahau familia yake. Anaweza akaenda kwa huyo mwanamke mwenye pesa zake, lakini na arudi kwake.
Ndio.
Unaweza kuta anaweza zichuma kule azilete Nyumbani kwa mkewe, unakuta.
Nyumbani. Ndio. Ndio.
Lakini vile vile kuna wanaume ambao anaishi na mwanamke, wanachuma mali, wanafanikiwa, wanatoboa kimaisha, alafu baadaye mwanaume huyo zile pesa kwa kuwa zimezidi, anaona kama hazifai kuwa na mwanamke, anasahau alizichuma na nani ama alizipatapata vipi.
Zinamuasha kiasi. Ndio.
Unakuta ndo anatembea na wanawake wengine kwa sababu yani anataka tu kuchezea zile pesa basi kwa kuwa ako nazo, unakuta.
Ndio.
That's why nasema mwanaume bwana, tamaa yake ni kubwa sana. Anaweza kutamani awe na mwanamke mwenye pesa kujiridhisha kwa sababu yeye hana hela. Lakini unaweza kuta tena anapata pesa akiwa na mwanamke, lakini tena anatamani zile pesa tena akachezea na wanawake wengine.
Wengine. Ndio.
Unaona? Yaani mwanaume ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe alijua kwa nini amekiumba. Hiyo ni kitu ambacho mimi siwezi nikakwambia hasa hasa ni kwa sababu gani, kwa sababu sababu ni nyingi kama ninazokuambia.
Ndio.
Wanaume ndo wako hivyo. Hao ndo wanaume.
Kisha sana sana pia unasikia kuwa wanawake wengine wanamulika lile swali la ushirikina, ushirikina, ati oh, mwanamke wangu, mwanamume wangu leo ni hivi, ati oh, mwanamume wangu leo ni hivi. Hakuna, haijapaswa kuwa mwanamume wangu anafaa kuwa hivi. Hapana, wewe mwanamke mwingine kamfanyia ushirikina, kwa kimombo tunasema voodoo magic. Unalichukuliaje hilo swali ati ushirikina mwingi?
Ya, kwa swala la ushirikina bwana, hata enzi za mababu zetu ulikuwepo na ni kitu ambacho kipo. Hasa hasa wanaume ambao wanafanyiwaga ushirikina na wanawake wengine ni wale wanaume ambao wameshatoboa kimaisha.
Ndio.
Hakuna mwanaume maskini ambaye asiye na mbele wala nyuma aliyekuwa na familia yake akafanyiwa ushirikina na mwanamke mwingine ili aweze kuishi naye. Hakuna. Mwanaume akishatoboa kimaisha na akawa na mali yake na familia yake anaishi vizuri, basi wanawake wa kando akiona, yani kuna wanaume ambao unamkuta ameshachoka, kuchoka kashachoka, familia ako nayo, katoboa kimaisha. Hata wewe mwanamke ukijitongozesha kwake haezi kukubalia kwa sababu ameshachoka. Unakuta ndo basi unakuta anafanyiwa ushirikina na mwanamke mwingine.
Mwingine.
Ya swala la ushirikina, wanaume kufanyiwa ushirikina ni swala ambalo liko, lakini sana sana wanaume wanaofanyiwa ushirikina ni wale ambao wameshachoka na wako na familia zao na wametoboa na wameamua kabisa kutulia na familia zao.
Okay. Oh, okay.
Yeah.
Pia kuna hili swala lingine ambao wengine wanamulikia kuwa umesema kuwa kuna pale umeweka point yako ukasema kuwa haswa hasa ambao hawa wanamulikiwa kwa ushirikina ni wale ambao wamejiweza kimaisha ama wametulia.
Mm. Yeah.
Lakini pia naweza maybe niseme ni kukosoe kiasi, kwa sababu inasemekana kuwa haijali kama mtu umejiweza, haijali kama mtu pia maisha yako ni ya kichini.
Mm.
Mtu mwanamke ama tusiseme ni wanawake tu ambao wanafanya ushirikina, pia wanaume nao pia wanahusishwa sana katika ushirikina.
Mm.
So kunao steps zingine ambazo watu wanasema kuwa haijalishi, yani my point is haijalishi kuwa umebobea ama haujabobea, umetulia ama hujatulia. Ni mtu kama amejiona kuwa anataka kuvurugia, ama tuseme hata ni vurugu linaletwa baina ya wapenzi wawili ama familia mbili.
Mm.
So mimi kivyangu naweza kusema yani ni kote kote, muktadha wangu unamulika kote kote.
Yaani hapo unajua, yani kwa uelewa wangu naona umekusudia kuhusu mahasid.
Ndio.
Nikwambie tu point moja, bwana, hasidi hana sababu.
Ai.
Hasidi hana sababu.
Ndio.
Hasidi wako yoyote hana sababu ya kuwa hasidi kwako. Kwa sababu gani? Hasidi ni mtu ambaye asiyependa maendeleo na mafanikio ya mtu. Sawa? Hasidi ni mtu kama huyo. Kwa mfano mimi yani nachukia tu kufanikiwa kwako, nachukia tu amani yako, that's why. Lakini unakuta wanaume wengine, unakuta wanaume ambao wanafanya ushirikina ni wale wanaume waliokuwa na tamaa na wanawake za watu. Unakuta mwanamke kampenda tu mwanamke wa mtu na hataki kujua, kampenda kampenda. Unakuta anafanya ushirikina ili mradi yule mwanamke aachwe na ule mwanaume yeye afanye nini? Aishi naye. Yeah.
Okay. Haya, wapenzi watazamaji, tunataka kuachia swali katika meza. Je, mnawachukuliaje nao hao vikongwe? Maanake pia tumeambiwa vibabu vya siku hizi wanasema kuwa tumefikia katika century ya 2022 ambapo wanasema tunatafuta ua ambalo limenawiri kidogo, maua ambayo yamewither kidogo hatuna haja nayo.
Yani kwa uwazi zaidi vibabu vyetu hivi wanajiita mzee kijana, mzee kijana, yani wanapenda sana wasichana wadogo wadogo.
.com wanasema kidogo, ehe.
Mnasemaje kuwahusu? Je, Ni kwa sababu damu zao bado zinachemka ama ni kwa sababu hawajapitia mapenzi ujanani ndo wanayapitia sasa hivi uzeeni? Basi swali hilo tuachie nyie wapenzi watazamaji. Tukutane hapo Jumatatu kwa mara nyingine tena. Kwaherini.